Nami katika kuziangazia duru hizi. Naam, mpendwa mtazamaji, ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Ubunifu unaofanywa na wafanyabiashara katika kukabiliana na soko ni mbinu inayoweza kuwainua kiuchumi badala ya kutegemea biashara ya mazoea ambayo mara nyingi imekumbwa na changamoto mbalimbali. Changamoto hizo huwafanya baadhi ya wafanyabiashara kukata tamaa na kujikuta wakifirisika kibiashara. Mwandishi wetu Zakaria Mtigandi amewatembelea vijana walioamua kuwa wabunifu kwa kufanya biashara kuzunguka nchi nzima ili kutafuta masoko. Karibu.
Bidhaa hizi huzungushwa mikoa yote nchini na kila mkoa huuzwa kwa kipindi cha mwezi mmoja. Ni vijana zaidi ya 30 walioungana na kufanya biashara hii ambayo wanadai ina faida kubwa kuliko ile ya kutulia sehemu moja.
Ukikaa ndani ya mwezi mmoja eneo hili, tunahama tena tunaenda eneo lingine mwezi mmoja, kama chinga anavyozunguka, kwa sababu chinga anaweza kutoka Arusha akaja Babati akakaa siku moja, kesho yake akarudi tena Arusha. Lakini sikuona kwa nini tusitengeneze kitu ambacho tunaweza tukakaa hapa labda mwezi mmoja, tukatoka tukaenda Singida mwezi mmoja, tukaenda Dodoma mwezi mmoja, tukaenda Mwanza mwezi mmoja. Kwetu kidogo inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kufukuzana fukuzana na serikali.
Nilikuwa niko mtaani ambapo nilikuwa sina kazi, na sasa hivi ina maana nina kipato changu kama hiki ambapo napata kujiendeleza. Ambapo vile vile ni vitu, kuna changamoto ambazo unakutana nazo ambazo ndogo ndogo, ndo kama kipindi kile ulikuwa unaamka labda hujui utaenda wapi, utapata wapi hela ya kula, lakini sasa hivi ni kitu ambacho nina uhakika nacho. Napoamka, napokuja hapa najua nakuja kufungua ofisi yangu.
Bei za bidhaa hizi ni nafuu, hali ambayo huwavutia wateja.
Kuja kununua hereni za mtoto za shule, bei yake naona tu nzuri, ndio maana nachagua.
Kutopata mikopo kwa wajasiriamali hawa ni changamoto inayochangia kutopiga hatua za haraka.
Tumejiorganize vijana, lakini mikopo inakuwa upatikanaji wake ni mgumu kutokana na mfumo ambao umeutengeneza, na shughuli zetu sisi ni za kuzunguka, lakini utakuta ukienda mahali ambako unatarajia upate mkopo unaambiwa lazima ufungue biashara ambayo iko sehemu moja ihamishiki. Na hata hivyo usema unaweza kuwa na kiwanja au la ukawa na kamtaji umekafungua, unashindwa kupata mkopo kulingana na pesa ambayo unahitaji.
Taasisi zinazotoa mikopo zinaombwa kulegeza masharti ili kuiwezesha jamii kumudu kuchukua mikopo hiyo. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.